Yes, thank you and welcome to MURURI TV and also Zediman Music. Na if it's your first time, tunakuomba tafadhali uweze kusubscribe kwa hizi channel zetu mbili, whichever it is, that is Zediman and MURURI TV. Na kama mnavyoona leo tuko na warembo wawili hapa ambao tutakuwa tukiwajua kwa sababu ya story tumepata kuona online. Wengine wanatuambia ni story ya ukweli, wengine wanatuambia oh ni story ni kiki, wengine wanatuambia oh si story ya ukweli. But tuko nao hapa wawili tuweze kuwajua majina, watuambie, watujulishe wanaitwa nani na kama story tunayoijua ama tunayoisikia ni ya ukweli ama maybe ni kiki tu. So sijui tuanze pande gani? Tuanze pande yako.
Mi naitwa Kuria.
Kura.
Kuria.
Kuria.
Yeah.
Uh-huh.
Hiyo story naweza sema hadi si story, it's our life. Yeah.
It's your life. So ni story ya ukweli.
Ni story ya ukweli. Naam.
Kuria. Kuria, umezaliwa wapi, umesoma wapi?
Nilizaliwa Pumwani huku tu Nairobi, nimesomea Nairobi. Mi nimekuwa tu huku.
No.
Yeah, naam.
Na mwenzako hapa ni nani?
Shanice.
Shanice.
Yeah.
Shanice, hiyo story ni ya ukweli ama ni kiki?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Yeah.
Wewe umezaliwa wapi?
Mi nilizaliwa Trans Nzoia County.
Trans Nzoia.
Yeah. Nikasoma huko, then I came to Nairobi.
Oh.
Yeah.
Wow, that's nice. So story ambayo maybe mnasikia tukiulizana kama ni ukweli ama ni uongo ni kwa sababu inasemekana hao watu wawili ni wapenzi, na tungetaka tujua whether ni they are married ama they are in a relationship ama maisha yao inaendea kivipi. Mko are you married?
No, we are not married. Yeah, we're just dating.
Na nyinyi wote wawili ni ladies, ni wasichana.
Yeah. Yes.
Aha. So you're not married, you're just dating.
No, you're not married. Yes.
For how long have you guys been dating?
For 1 year and a half now.
1 year and a half.
Yes.
Wow. Mulipatanaje?
Tulipatana through a mutual friend, my ex.
Your ex.
Yes.
Aha. Na huyu naye alikuwa amekujaje kwa ex wako?
She was after my ex alimove on kwake.
After?
After my ex, like after tumekosana na my ex, she moved on to her. Then we came to meet like coincidentally, and we started talking. It's a whole story. It's a long story, but we started talking, and I opened her eyes about the ex because the ex was kind of toxic. And through like kumfungua macho and kuwa there for the support because she was into it. Yeah, we created our love story with that. Yes.
Wow, nasikia walijuana kupitia ex, ambapo ex wanaongelea hapa si mwanaume, ni ex, a lady just like them. So for how long, like specific duration you guys have been dating?
1 year, 5 months, in like 6 months, it's like 3 weeks hivi. Yeah.
Na huyo ex wako ulikuwa umedate naye for how long?
For around 6 months.
For 6 months.
Yes.
And you
We only dated for a month.
dated for a month.
Yeah.
So what happened when you came in and ulijuaje huyu?
Nilimjua through huyo, like ni, si kuna Instagram, like unaona nani ame move on, and we were in the same place at the same time, so sinajua like because
So they started posting each other.
yeah, they started posting each other, so tukapatana, and later during that night tuliongea because there was a fight later, like during the day, like hiyo usiku, because it was in a club. Yeah, tukaongea because alikuwa na mauchungu, tukaongea, alafu tuliendelea tukaongea hivyo.
Let me ask this. Unajua when as men, when we hear like, okay, we understand kuna pia relationship tunasikia za wanaume na wanaume and ladies and ladies. Mi siko hapa kujudge ama kuwafanya mfeel like the society has denied you, but I'm here to learn and maybe to make someone who is watching this video understand you na aweze kujua pia position yenu iko wapi. Umeget?
Yeah.
Now let me ask this. Hii relationship ya the same gender inakuangaje? Like feeling wise?
To me it's perfectly awesome. I'm comfortable like this. Yeah.
To you, why are you not into men, you are into a lady?
Kila mtu ana sababu zake of why they are not doing things kama watu wengine. Yeah. So it's just me.
In your life, ushai date mwanaume?
Not really.
Hujai date mwanaume? Why?
Yeah, it was.
Mbona hujaifikiria wanaume wanaweza kuwa Perfect than ladies?
I wasn't attracted to them as much as I would have wanted to or tried. It was a very hard thing to do. Juu sasa I'm doing that so that my parents won't get mad at me or they will see me as a normal kid. But that was not just me.
But in your life ushaitamani like mwanaume, you know, like women, kuna mahali demu anaweza pita usikie, "Eh, huyo demu ako tu sawa."
No.
Kwa life yako ushaijipata like unatamani mwanaume?
No.
Kutoka utotoni?
Yeah.
Did this thing started in high school ama utotoni kabisa?
You know where I have lived and nimelelewa, such things are not allowed. So when something like that happens or you start feeling different, you see a girl and you're like, where this girl looks cute and stuff, you push that feeling away. You like, I wasn't enlightened. I wasn't like, sikukuwa najua there's something like lesbianism and something like that. So I pushed that feeling away. And as I grew nikiingia high school, I came to realize it's a normal thing. It's something that is happening because apparently I was in a girls' school. So I was like, okay, so this is how it works. This is how it's called. And I started learning things. And as I nikiendelea kukua nikisoma, I embraced myself. Yeah.
And in that umesema ulikuwa in a girls school. A primary, that was in primary or high school?
High school.
Primary was a boarding or a day school?
Day school.
In primary you never experienced such?
My dad ni mkali we.
Ni stima.
Yeah. So hata hiyo boyfriend thing na nini, hata hiyo nikiwa primary school. Me, I was just a kid in my own world. Like, I don't like people, something like that. So I didn't used to have many friends.
And let me ask this. In high school, nakumbuka high school after class 8, after tumeenda form 1, form 2, form 3, hapo ndo kila mtu anakuanga na ile moto ya teenagers.
Yeah.
Like women ndo tunataka kukuwa na ka girlfriend ka shule fulani and all that. Una meet ma high schoolers wengine wako na, unasikia msana kuambia, like for me I was in Murang'a, so I could meet some guys like, niko na ka girlfriend ka Huhia Girls, niko na ka girlfriend blah blah blah, hivyo hivyo. And even me ningetamani nikuwe na ka girlfriend in different schools and all that. Kulikuwa time yetu ilikuwa ni ile time ya kuandika barua. You as other girls we are like, I want to have a boyfriend, maybe kuna boy school yenye ilikuwa yenu ya girls school yenye ulikuwa unasomea. Wacheki. As others we are sending letters, what were you doing?
I was writing those letters for them.
To men? To boys?
I was helping those girls write those letters. I was very good at calligraphy.
But what about your feelings?
My feelings. There was nothing wrong with my feelings. I was just okay.
You didn't have a girlfriend somewhere, even in those high school?
No, no, in high school, no. Hadi huko form 4 probably.
Na ulikutana na wasichana wengine kwa hiyo shule yenu bado walikuwa the kind of type of you?
Yeah.
And you didn't find yourself falling in love? You see, okay, right now, hiyo ni past, haizi kakujudge in anything. But did you find yourself like falling in love with them?
No. Everybody has their own principles. There's no way I'll just see you and start saying I want to be in love with you or something like that. No. Mimi nilikuwa na principles zangu, nimeenda shule kusoma. Considering where I came from, hiyo sio kitu nilitumwa kufanya shule. So nilistick kwa kitu ilinipeleka huko.
Wow. Okay. Tunaendelea, tuko pande yako. Hii kitu ilianza when?
So for me, it started as a very young girl. But as amesema, hii kitu ni kitu haikubaliki, unaona? It's something different in the society. So like it's something you just push off you like, mbona nasikia hivi, unaona? And you're like, this is not how I'm supposed to feel. So to me it was primary. I was in a girls' school, yes. But mnafaa kuelewa, because I love girls, it doesn't mean I love every girl. Unaona? It's not like I have like a specific people who I vibe with, you know? So yeah, in primary there were hints here and there, but in high school is where like I found the need of expressing myself more. Yeah, and more after I left high school. Yes, because even in high school it was an issue, obviously. It's not like I could express myself as much, ni ile chini ya maji, but at least there I could understand what I am doing and what I love, and you know, yes, yeah.
Wow. And juu nikiangalia nyinyi ni mademu wa supu. As in, wanaume wangetaka kuwakatia at the end of the day. How do you cope with that? Like kwa barabara huchokozwa na wanaume?
Yeah, rarely, because unajua siku hizi at least watu wanajua, unaona? I bet hadi ungepatana na mimi, aungeniita like siku hizi mi hupata ile uchokozi ya hey bro, brother, sijui kitu kama hiyo. Like it may be negative, sometimes it's positive, unaona? But watu kunikatia like ati openly wa baba, it's rare. It's rare.
You?
Mm, Mimi, I'm this person mwenye nikitembea kwa barabara, ukiniangalia hivi utasema atanitusi. So literally, nikitembea kwa barabara I don't smile, especially when I'm alone.
Atuna, wait.
I don't smile, I don't look around, naenda penye naenda. So you won't find a man unless uko na hiyo audacity or that courage ya kufanya.
But wanaume ni wanaume, watawakatia tu at the end of the day, cause
Wako, yes, but it's not like as najua most of the time, by the way, as umesikia tuna date, tunashindanga pamoja kila wakati.
Yeah.
So if it's tunaenda kwa barabara ni tukiwa wawili, unaona, and people now know. Sasa kitu iko ni ati tunatusiwa kitu kama hiyo, ama watu like wenye wana agree with it wanatusalimia, unaona kitu kama hiyo. But ati mtu, cause tunashindanga pamoja, ati mtu akuje kunikatia nikiwa na yeye, it's rare. Hatujapata kitu kama hiyo sana.
Yeah.
Maybe the once ama twice. Yeah.
You people live together,
Yeah.
Yeah, we live together.
same house. For how long have you been together?
Yes, same house.
From the word go.
From that go, that's what go when?
Like we were 2 weeks in the relationship, then we moved in.
No, okay, you dated for 2 weeks, then you moved in.
No, yeah.
Yeah.
Who moved in? Because si ati nyinyi wawili muliambiana tu tuende tukaishi pale. Who moved in?
We moved in.
No, at the end of the day,
We conjoined, like tuli meet, like tuli vile umesema, tulienda tuka meet, like we hakuna ati like mmoja alikuja ama mwingine hivyo, like we went together.
Oh, we could, yeah.
Also, yeye alikuwa anakaa kivyake na ulikuwa unakaa kivyako.
Yeah.
Yeah.
So you guys decided that tunaenda tunatafuta hao, tuende to stay pamoja.
Yeah.
Yeah.
Now for how long have you been living together?
For 1 year and a half.
1 year and a half.
Yeah.
Yeah.
Okay. Now, another question comes in. Like in a relationship, who acts like a man and who acts like a woman?
Hakuna.
How?
Sisi wote ni wasichana.
Unajua that is the dynamic you have in your head, like kuna bwana na nini, but sisi hakuna mtu wa kuact kama bwana. As much as ati mimi ni msichana, I can't act like a man. That is impossible. Na ati nani
Yes, nani anapikianga mwingine?
unajua kupikia, sisi zote tunapika, sisi zote ni wasichana. We cook, like we cook, we do everything like as women. The difference is we love each other in a way that in a homosexual way, not in the heterosexual way. Yeah.
Ikifika ni kutritiana, nani anapelekanga mwingine out, you know?
Guys, sisi zote, like everything is a half, like yeah, that's the name, yeah.
God, tunapelekana out. Tukienda date, bill we split katikati or we agree you're paying for the food, I'm paying for the drinks, you're paying for the Uber, I'm paying for the meals.
Yeah, everything. Ama nikilipia leo kwa sababu yeye analipia hiyo siku ingine, like
Now,
Yeah.
it's always equal.
let me ask a question, a sensitive one. Like kwa relationship zetu za kawaida wale chali na demu wale wana date, hata unajipatanga kuna issues za fight here and there.
Yeah.
Maybe nimepata message unakatiwa and all that. Do you have such nyinyi?
In our personal, like sisi hapana, hatujai kuwa na hiyo actually. But kuna other relationships like us. Obviously ni vitu ziko, najua kuna a whole community of us. It's not like ati ni si peke yetu Kenya, it's a whole community. Obviously kuna vitu kama hizo, kuna mtu alicheat hivyo hivyo hivyo, but hatujaiona kwetu.
So in your relationship hamunanga hizo fights and all that?
Fights za hiyo hapana, za cheating and sijui oh what, no.
Fights ziko za cheating.
Lakini hizi fights zingine za kawaida ziko.
Ah, hizo iko ziko.
Ziko obviously.
Now, okay, I'm just asking this question for me to understand some things and maybe someone who is watching so that they can understand some issues here. Because as for me, najua, at time maybe I can argue with my girlfriend or whoever, and we are like, hey, utajua mimi ni mwanaume. Now who comes in like, I want to be the mature person, I want to be, mimi ndo nataka nisikike.
Ai, hakuna, sisi zote actually hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna. Actually kwa relationship yetu when we get angry, we don't talk to each other until like tuna feel uko relieved.
Yeah.
Afu tuna mostly tukitaka kuresolve tunaanzanga kuongea na simu. Then she might tell me
Hey.
You know,
kuja, mami nimwambie kuja, and then we solve it just like that. Si ati yeye atatoka kwa niambie, you know, mimi I'm the guy, sijui nini nini, you have to listen to me.
mimi ni mbaba, no, I know. I'm not a man.
No.
Yeah.
Relax.
But now, for the ladies, mi kitu moja najua in a relationship, mademu akinuna anunanga, anaweza nuna even for 2 good weeks. Umecheki?
Okay.
Okay, maybe relationship ya ladies ni different, but najuanga when it comes to relationship zetu, like a man and a woman or a man and a girlfriend, it's like dem amekununia, anataka umbembeleze, as in umcall, anakata simu, umeblokiwa. Have you ever found yourself in such situation that umeblokiwa ama umeblokiana?
So obviously, why not?
Obviously.
Like we obviously got to those points, like tuna argue over small issues, but unajua because us, we are females, we are both emotional beings. Unajua, it's not like you guys, like you are less of emotion. Okay, as I assume, like maybe you act like less of emotional human beings. So like the girl in heterosexual ana crave that, but sisi kwetu ikifika ni kwa nini, mi najua kenye nataka because I'm emotional and yeye anajua, naona, so tunapeana. It's different in that way. So sisi vitu zetu ni hii, like maybe we are over emotional and tukakuwa petty, unaona hizo vitu za wasichana, yeah, those are the things we tunakosana. Yeah.
Kwa sababu when I saw your story, I went down to the comment na nilipata mwingine asema, ai, asi ni kama kiki ama ni story tu. 'Cause you see now, mse akiangalia as in like unajua kwa normal life ya mwanaume ama kwa normal life ya youth lazima ukuwe na zile sexual feelings. Now this is where you turn to
Yeah. Yeah.
and you're satisfied.
Yes.
In your life kuna swali nilimuuliza sikukuuliza. Have you ever dated a man?
Actually, I have. I have dated a man kitu form 2, form 3 there. But nothing happened. Like it was hapo ndo nilijua yenyewe hakuna haja ku waste time because nothing ever happened. Like we were just like, it was like hadi ni mimi namcontrol or something. So it was just there and I've never again.
Unamcontrol kiaje? Feeling wise?
First of all, as you can hear, ilikuwa high school, so ni tunapatana tu during the holidays, okay? So tulidate tu one holiday actually. That's what I'm trying to mean. Tulidate tu one holiday and there is nothing ever happened. Hatukuwahi patana ati oh sijui what what. Tulikuwa tunaongea tu na simu, tunapatana once in a while, then yeah.
Na sasa that's when you realized that you are so much into ladies than men.
No, that's not when I realized. That is like nilikuwa zile unajua because the society has pressure. Ukituona hapa, I know there's a lot of haters. Si ati hatujui, si ati hatujui, but there has to be someone who is confident enough to address these issues, unaona?
Yes, yeah, I understand. Yeah.
So mi nilikuwa najua at the back of my mind the society doesn't want that. My parents hadi nikianza kuambia watachizi, unaona? So I wanted to give it a last try. Nione tu hii side ingine and it never worked. So mi nikachana tu nayo and I never went back. Yeah.
Wazazi wetu wako na tendency moja ya kuuliza mtu, unaniletea mchumba when? Ama when are my grandson or granddaughters coming? Mnajipatanga kwa hiyo situation, unajipatanga kwa hiyo situation mzazi anakuuliza hiyo swali.
Yeah. Obviously, unajua our parents are not any different of either other parents. They want grandchildren. So they obviously ask. But well, okay, mi sijui, it's a long story, but no, because they have a clue about of what I am. So ikikuja kwa hiyo question, it's always very uncomfortable. Tunaipitia tu, like it's never like a serious conversation. Yeah.
Hiyo wahi kuuliza ama bado nasema wewe ni katoto?
Mi sidhani kama ninaulizwangwa, but so I have a big brother na yeye ashaleta wajukuu. So basically mimi I was like the oh, so me I was like the inaitwa nini? The black sheep. Not really the black sheep, but they don't get to ask me those a lot of questions kwa sababu wasichana wa huko kwetu most of them have kids. Lakini sasa mimi ni ule nilikwanga tu like nakwanga tu dunia yangu. So sometimes hata my parent akifikiria kuniuliza swali kaa hiyo anaona kama nita snap or get angry or something like that. So they barely ask me such questions.
They've never asked you about where are your boyfriends or they know your situation. Wanajua. We mzazi wako anajua we.
Wanajua, doesn't mean that they agree, but they know. Yes.
We wazazi wako wanajua ati wewe
Eh, anajua hata ashai meet.
eh? We ulimeet nani?
Mamake.
Mamake.
Yeah.
Akakuintroduce kama nani?
Si anajua already. Like,
No.
Like imagine, okay, see, I was sick. I'm in hospital.
yeah.
She's the one who was supposed to pick her. Amekuja kunitembelea from Ushago, so she came with her to the hospital. Living with someone, I don't even know, I'm not sure I know how to pronounce her real name. So it's babe, baby, babe, babe.
Yeah.
And mzazi ni mzazi tu.
No, but unajua that's normal to ladies.
Obviously.
Ladies wengi hata wale wameolewa or anything, ikifika ni madem wanakutana, wanahug, wana kiss and they're not in a relationship.
Umeget?
Yeah.
So at time our parents, maybe they would confuse. Not like us men, like mi ukanipata nikiita mwanaume mwingine babe, hey, mzazi ataniuliza, "Hey, ni nini?" Unaget? But when it comes to ladies, our parents wako zile za a time atasema maybe wanaitana tu sweetheart, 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 and you know that's a normal thing kwa wasichana ever since walianza kubring you up na wazazi wao wakiwa wadogo. But to you now, do your parents really understand that these two ladies are in a relationship? They are not into men, they're into ladies.
Yeah.
They know that?
Yeah.
And how do they take it?
Unajua obviously kuna denial, kuna ile hope wanajiambia, ile vile people say kuna ni phase itaisha, oh, they're just
Ati ni phase itaisha.
Yeah.
yeah, hiyo mentality watu wako nayo, hii ni phase tu, watafika pahali itaisha and all that.
Eh. Oh, watachoka.
Yeah, so like our parents maybe wako na zile hopes za ata change, atapata boyfriend and all that, but yeah, as time goes they will have to accept ni hivyo na ni hivyo.
Eh. Aya, now here comes another phase.
Yeah.
Do you people think that with the time unahitaji mtoi and she can't give you a child?
Yeah. But she can.
I can.
Eh?
She can. Unajua ndo maana like I feel like we need people like us to educate people because there are many ways.
How?
Kuna adoption, kuna IVF, kuna sperm donors. Like there is a lot of ways. Si kama kitambo yenye tunaweza sema ati lazima yaende kwa mbaba or anything. Right now tumechanuka na hizo vitu zililetewa kusaidia watu wenye hawezi kuwa na hiyo uwezo, na hadi sisi hatuna hiyo uwezo. Sasa ndo maana tunahitaji hizo vitu.
So have you discussed it that in like some years utampatia mtoi, utampatia mtoi?
Obviously like because I know I want a future with her, ni kitu imetokea, but inakuanga let's settle first, let's have our life first, let's enjoy life first before we think about that.
Yeah.
So ikifika hapo tutajua, but obviously I would love a family in the future.
But for now we start with a dog.
Yeah.
If we are able to take care of that dog for more than a year, then we can consider having a kid.
A dog, yeah.
But
Yeah.
So far do you have a dog?
No.
no, we intend to buy it.
But yeah, but we tend.
But tulikuwa nayo tukapeana. Yeah.
Mbona mulipeana?
Juu ya space.
The space.
Yeah.
Yeah.
Well, okay, hii story ni noma. Na hii story najua watu wengi wana maswali sana za kuuliza. Tafadhali tuandikie hapo down kwa comment section, tuulize hizo maswali. I'm sure I'll be tagging them along. I will also make them a visit hizo maswali hapo chini ndo waweze kujiuliza. I know watu wengi watakuja pale kwa comments, wengine warushe mawe waseme that's evil, wengine wakuja na mabible verses and all that. Umeget? Depending on how someone, mi siko hapa kuwa judge or anything like I told you.
Yeah.
But how do you take such critics like wasee wa hawa understand? Do you feel nyinyi ndo mmepotea ama mna feel ni wasee hawa understand? Which side are you on?
Kila mtu akona opinion zake, unaona? Kuna mtu anafikiria tumepotea, kuna mtu anaelewa, kuna mtu, unaona? Kila mtu akona opinion zake. But unajua sasa sisi at least tulijiintroduce kwa hiyo space kitambo. We have a YouTube channel. So that is something that tumepitia. Tumepitia na sasa like it's like tuko sasa if it's not violent then we are okay. Unaona?
What do you do for a living? Mnafanyanga nini?
Sisi ni YouTubers and we also sell sneakers, ladies bags, like everything.
Online ama?
Shoes, yeah, online.
Yeah, they're currently in online, but we do deliveries.
Or you do deliveries.
Yeah.
So if you're there na ungetaka kununua viatu, bags, pia mitaa madem, uulize maswali mbili tatu, promote them as you talk to them. If you have a comment, badala ya kuwatukana hapo kwa comments, waite tu, waulize hizo maswali wakujibu badala ya kuwatukana. Ama what do you think? Muitishe kiatu, muitishe handbag, akikuja kukuletea muulize hizo maswali, akujibu vizuri sana, muelewane. Hasa wamesema kuna channel ya YouTube. Ningetaka pia uende pale wa support. Pia watch more of their videos, more of their stories, so that you may learn to understand them. It can also help you to understand maybe your sister or your brother who is going through the same. Ama sio hivyo?
Ni kweli.
Ni ukweli. Kwenu, familia yenu, uko na brothers na sisters?
No.
Uko na brothers and sisters?
Yeah.
Do they know that wewe haupendi maboi?
Yeah. Kwanza if there are people who support me a lot, are my siblings. I love them too.
Obvious, damu ni mzito kuliko maji, hata kama ni kuua ungeua, ungesapotiwa tu na familia.
Yeah. Yeah.
But have you ever seen like a parent being disturbed? Mzazi wako ashai kuambia lakini kukutry kukuchange your mind?
Unajua mi na feel like my honest opinion, I don't know about others, but my honest opinion is if my parents angekuwa amezaliwa in this century, angekuwa more of understanding. But the century yenye alizaliwa, like naona kitambo it was very against it, ilikuwa ni kama like something, naona. So it's hard to change someone from the base, like vitu amefunzwa from the base. But wanaendanga mbele alafu wanarudi nyuma, wanaenda like it's just a wild, wild circle, yeah.
Well, vile amesema tu, it's very hard kuambia mtu like tumefika tuko 21st century, life should be like this. And hadi unajua I have witnessed like nikiwa back at home, wanaitwa intersex, right?
Yeah.
They were considered bad luck in the family.
Yeah.
But sahii uki open mind yako uangalie, they are member of the LGBTQ community. So mtu akizaliwa intersex, si makosa yake, si ni Mungu ndiye anaumba mtoto. So yeah, before you all judge that this is a lady and the lady and something, can you think about the intersex? Someone amezaliwa akona boobs and but huko chini he has a male private part or he has both. So unaona inakuwa like, hey, kidogo this is this. So like we have to think about everyone. But please, your opinion is welcome. Si ati we want you to change your mind or something. You are entitled to your own opinion.
Yeah.
What is comfortable with you, we appreciate that. But you know, the greatest of all is just love.
Tunaendelea kuelimika kuhusu hawa warembo wawili ama wasio wanaitanga lesbianism.
Yes.
Are you comfortable with that word?
Yeah.
Exactly. That is who we are.
Lesbianism.
Yeah.
So like wewe, who triggered you?
Nobody triggered me. Did anyone trigger you to love a girl?
But unajua feeling wise ama even from okay, I don't know how to explain this, but unajua kama sisi like unapata mademu wengine wame have kufall in love juu maybe aliona, ladies to ladies, it wasn't kawaida thing.
Elewa. Yeah. Yeah.
When we were growing up ilikuwa ni boy anakatia dem ama unashika.
Yeah.
Sasa hiyo yenu, like how nyi mnajua nangaje?
As I said, there is a whole community. A whole community. Hadi kuna watu hawaja come out bado, hadi labda beshte yako ni na hajakwambia. Unaona, it's a whole community. Na ukiingia ni kama vile unaambiwangwa ukitembea na wezi utajua wezi wengi. Ukitembea na watu hutumia, unaona hivyo. So hadi sisi it's not like ati naweza kuambia ati enda pale utawapata. Ni it's just like that, inakujanga tu like unawajua tu. Alafu sahii there is social media, at least you can unaweza kujua mtu before hadi mpatane, unaona vitu kama hizo. Yeah.
We na like mkipatana like kwa street, do you people like have aka group? Sasa inakanika ka community kadogo.
Well, it's not a small community. It's not a group of 10 or 20 people. You'd be surprised that in Nairobi unaweza pata we are even 100K of us now you don't know about it. Yeah, so it's not just a group of people like see, alafu it's not that sisi wote ni marafiki.
Eh, exactly.
Kila mtu ako na maisha yake.
Kila mtu ako na maisha yake. Ni kama tu nyinyi tu.
We have our own friends.
It's just the
Yeah.
Kuna then nasikia kuna ladies wako into men and the same time wako into ladies.
nini.
Yeah.
Yeah, that is still a category in the LGBTQ community.
But
Yeah.
the bisexuals.
Now nyinyi wawili mshajipata in such situation like hii side na feel hey, nataka mwanaume, because you see now however much you can say na kusatisfy sexually, kuna mahali haiwezi fika.
Mbona sifike? Mbona hizi fika?
No, that's where you go wrong.
Oh, okay, sorry, sijui.
No, like sasa ndo maana lazima kuwe tuna mtu more courageous than us kufunza hizo mavitu kama sexual addiction, because hizo ni vitu tunaulizwangwa hadi we have a video about that, but we don't know how to explain it well.
That's where you go wrong.
But if you can have people who can explain that in a very elaborate manner without like offending people, I mean, mnaweza jua. But everything I can get from a man, I can get from her. Everything, yeah. I don't think kuna kitu.
Maybe just the sperm.
Yeah, maybe that.
Oh, the sperm only.
Yeah.
Yeah,
But when it comes to things like orgasm and all that,
Yeah.
it's better than maybe yours. You never know.
Maybe. We don't know.
We don't know.
We don't know. But we're just saying.
Okay. Hey, hizi maswali ni ngumu. Na hizi vitu ni ngumu kuelewa if you're not into it. The question is, do you people go to church?
Me, I do go to church.
Na how do you feel wakati pastors are preaching against now this thing? Because I know it has been in churches.
Well, in my church, I haven't heard our Rev talking about it or preaching against it. So I'm good.
Like today is on Sunday.
Yeah.
Ulikuwa umeenda church?
Yeah.
You do you go to church?
No, actually I don't. But not to say that I'm not a believer. I am a very good believer. I'm a true believer, yes. Not a good.
You believe in God?
Yeah, obviously believe in God. Yes. But I just don't go to church. Yeah.
The Bible does not support what you people are doing.
Yeah.
How do you take it?
Wait, can I correct you, please? I am a firm believer. I read the Bible, and my dear, I haven't seen anywhere in the Bible where this is condemned. There's no homosexual being condemned in the Bible. It's just that in the Bible it's written a woman will leave his father's house to go to a man.
Sure.
But there's nowhere in the Bible that they've specified that this is not allowed. Ni ile sisi preachers they interpret to us. Kama Mungu angekuwa anataka mwanamke akuwe na mwanamke ama mwanaume akuwe na mwanaume, angeumbia Adam another man.
Damu na Noah.
So we all misinterpret the Bible sometimes. And when you look at the history, LGBT and lesbians originated from Africa. Hata si vitu za wazungu. It came from these black people.
Do you believe in Bible?
Yeah, I believe in God.
Because in a previous interview I saw you saying Bible iliandikwa tu na mtu.
Yeah, yes, I believe in God. You know the Bible imetranslatiwa from the original language. Now by the time inatufikia, a lot of things have been altered, zimetolewa. So I believe in God. This is just something someone wrote. You know, yeah.
Okay. Bado tunaendelea. So, what's your future plan? Like, kila relationship iko na goals zake. Munataka kukuaje? Unajua kama ukiniuliza nataka kuwa na watoi na wife, such wasi tunaenda out hivyo hivyo vitu kaa hizo. What's your future plan?
We want to be successful. We want to make it and go back and take care of people who have been taking care of us. That is like our goal. We want to live and love. Yeah.
How do you take it wakati unapita wase wanakutukana?
Well, kama niko peke yangu, I don't experience that. But when I'm walking with her and we are holding hands, obviously kuna mtu ataongea. But I can say sisi tume outgrow, like kuna time ilikuwa I was very delicate and vulnerable. Mtu akiongea kitu kama hiyo, I would really come back home and cry and all that stuff. But akanifunza kukuwa a very strong person. So inaingilia huku inatokea huku and then life moves on.
So in a relationship tunaweza sema nyi wawili wewe ndo sana sana ni kama wewe ndo una taking that man side, that being the security guy.
Masculinity.
I have like a hint of masculinity in me.
Hat.
A hint, yeah.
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 So wewe wase wakikutukana una feeling aje?
Unajua for me, si ati nimekuwa hivi tu juzi, ni kutoka kitambo, unaona? So hizi ni vitu, kwanza mimi, unaona mimi like unaweza ni identify, si like kama huyu hauwezi jua, unaona hauwezi jua until ujue, unaona? Mimi nime experience and it reaches a point. As long as you don't harm me, I'm okay. Ongea, imagine mi siwezi kataza mtu aongee because everybody has their own opinions, unaona? Siwezi kuambia kile mamako alikufunza kuhusu homosexuality ni uongo. Siwezi kuambia we ni tusi ni kama hivyo ndo sawa. As long as you don't harm me, I'm okay.
Wale watukananga sana ni wanaume ama ni ladies?
Ah, ladies, tushatukana na ladies sidhani. It's always men, always. Yeah.
Or rather, maybe kama kuna ladies, a lady included, ni hizo crowd zinakuanga na wanaume and a certain specific lady.
Yeah, exactly. Yeah.
Mnapatanga mademu wanawakatia?
Oh.
Obviously. Obviously.
Obviously.
Kuna mademu wanarusha mistari.
Sana, like obviously, like that, like it's here. Like hii kitu iko, si ati ni ati haiko.
Ukiingia pale kwa inbox upate mwanaume anakuambia hi girl, wanaume ni kawaida wataingia kwa inbox yako kukuhint and all that. Does it irritate you?
Okay, unajua yeye ajui na kama anajua ni uchokozi tu, unaona? So mi usnob tu. Like hadi hakuna haja kuput energy on it. Me I just snob it.
Unajua kama mimi nikiingia kwa inbox yangu nipate mwanaume ananikatia, nasikianga tu irritated. Unaona? Ile kuko irritated yani nashindwa. Yani huyu mwanaume anadhani tu yani anaweza ninyorosha. So you as Ladies, ukiget hiyo inbox ya mwanaume, does it irritate you?
Imagine it doesn't. Unajua, first of all, as you can, vile umesikia, heterosexual is the one that is known with the community, si ndio? So yeye kufanya hivyo hakosei. Unajua, ana interact na ladies, alikuwa nafikira mimi ningempenda, like in most occasions, unaona? If I was heterosexual, ninge reply, unaona? Not really, but ninge reply.
Na ule mwanaume amekuja live kuwakatia, like we are here now, nikuambie ni aje na kudai Shanice na kudai vibaya sana. Like, do you have the guts za kuambia huo mwanaume kurespond like, mazee, it can't work, mimi I'm not into men, I'm into ladies?
No reaction is also a reaction. Most of the time you just walk away. Kwa sababu unajua utakataa mtu hapa alafu akupige ngumi. So you just walk away.
Now we are almost done with the interview. Na sijui kama kuna swali yoyote maybe nimeacha kama sijauliza, but I felt that I needed to ask more questions. But if you have any comments, any views, tafadhali, and also if you'd want to advertise with us, namba yetu iko hapo kwa screen, tupigie simu. And also pia hao madem ama hao wanadada, hey! This couple here wako na YouTube channel inaitwaje?
The Sisi Empire.
Sisi Empire.
Yeah.
That is SI
SISI.
Empire.
Sisi Empire, yeah.
Sisi Empire on YouTube. What kind of content are you doing?
We do lifestyle couple content. So yeah, it's everything around pranks, our daily life, vlogs, vitu si hupitia, vitu watu wangependa kujua about lesbians and all, yeah.
Kuna, I know, before hata tumalize, najua kuna mzazi pale anaishi kwa prayers, like cause anajua mtoi wake ako into this. Umeget? Anaishi into prayers, so hata akiona pale anasema, oh, labda hata wengine washaanza kusema, oh God, oh, I'm sure we have some people maybe who are interceding and they are like, oh gosh, guy. Najua kuna wanaume pia pale hivyo wako wanasema, eh, hao mademu na venye ni wasupue, no that. How would you want to tell such parent mwenye ana feel mtoto wake ni kama amepotea, cause hayuko comfortable depending on venye ali bring you up?
Mi hadi sijui kile naweza waambia. I think tu ni they may have an open mind because vitu zingine kama hizi, like it's very hard for me to force myself to live a life with someone I don't love, unaona? So ndo maana tuna riskingi hadi kama nini wanatuchukia hivi hivyo, ndo maana tuna riskingi kufanya kile tunapenda, unaona?
So your happiness comes first.
Exactly, unaona? So mi naweza mwambia tu asimjaribu tu kumwelewa. Hii ni kitu kwanza, unaona kama vile mi napenda wazazi wangu, ningetaka sana niwaletee mtu, but I can't. This is my life. Hii ni maisha yangu naishi. So I don't think I have something I need to kuambia.
Kuna mademu wako pale, and maybe they are going through stuff and they don't understand it. Wamekuwa denied na community. Maybe we have a lady, a lesbian lady who is watching this, na amekuwa denied na community yao na watu wao and all that. They don't understand her. Mnaweza mwambiaje?
Unajua, respect is important. Na kama unajua kitu moja huwa tunajiambia most of the time, if you're not stable enough to take care of yourself, don't dare come out. Usitoke uanze kusema. Take care of yourself kwanza, kaa na hao wazazi, weigh yourself out, jistabilize. Then when you are ready, whenever you are ready, you can come out. Mtu asijiweke pressure, mtu asikuweke pressure ati maybe someone wants to date you, a girl, and anakwambia I can't date you juu huja come out and all that stuff. Usijiweke hiyo pressure just to please someone, because the consequences at the long run zitakubeat up. So just be patient with yourself, usijiweke pressure mingi, and just know that you come first. Unafaa kujitake care of yourself kwanza before anyone else. Na akubali opinion ya society, wazazi na familia, it's also important. Just respect what people think and believe in. Wewe uko na beliefs zako and that matters to you, it doesn't matter to them, but make sure kuna hiyo respect.
Kwa familia zile zimeshikana na familia zenu ama wazazi, mabest wa wazazi wenu huko home, mnasikianga rumors wakisema, hey, kale kasichana kama mama nani?
Ziko obviously.
Ziko.
Ziko.
Wazazi wenu wasemangi zina disturb?
But I don't Only once nishasikia na kutoka hiyo siku nilimwambia Mimi nitaishi maisha yangu hadi watu wakiongea, siwezi waletea bwana ati nikuja hapa na nini ndo waone niko na bwana. That is my life. The moment unasumbuka na kile watu wanasema, that is where you mess up your life. Tokea siku sijaisikia akiongelea. Yeah.
Mshajipata kwa wrong side of the law ile as in, kwa sababu whatever you are saying according to Kenyan constitution it's illegal. Mshajipata like mumeshikwa ama mnatafutwa?
Mm-mm.
Unajua, sijui according to my nini about the constitution ni ati si ati ni lesbian relationships, ni ukipatikana uki engage sexually with a nini in public, unaona? I guess that is what I know. I don't know. But we've never, we don't go around doing that, unaona? Yeah, so I don't think this is basically a crime because kuna watu wengi wangekuwa wameshikwa hadi celebrities and all. Yeah.
Where do you have both parents?
Yes, I have.
You both parents?
Yeah.
Nimesikia sana mkiongea stories za mam, mam, mam. Madadi wako sawa?
Bangu ananga gumzo. Yeah, koto.
For mine, he is very awesome, by the way. Juu I remember, unakumbuka I told you, sijui nani alienda kusema ameona nimevaa dress fupi, oh, nga nimepost. So he just came and told me, mimi sijawahi saidia mtu kulea mtoto wake. So we ishi maisha yako, bora unajiheshimu.
Now, this is the last question I'm gonna ask. Wanaume sisi maybe si attractiwa na ladies, maybe to miniskirt, maybe hips, dashboard, bush, that is boobs and all that. Nyinyi ladies ni attractiwa na nini? Like ukiangalia dem mwenzako, nini itakufanya like kuangalia dem useme wa ningetaka kukuwa in a relationship na huyo dem ama nimefall huyo dem?
For me, ikwangi more of looks, but I only like mtu mwenye tuko compatible, mtu tuna vibe na yeye, mtu mwenye like naweza trust na mtoto wangu, unaona? Even actually even mimi huangalia like mtu naweza trust na mtoto wangu. If you're toxic enough, siwezi anza familia na wewe, siwezi taka kukununa na wewe. So for me it's vibes and personality.
Don't you think ukiachia huyu dem mtoi hata kafanya maajabu?
Mbona?
Like hata mfanya hata anza kumfunza hizo stories za kumromance akiwa mtoi.
Ah?
Just like you're not comfortable with men. You know, maybe your fear with men maybe because ukimwachia mtoi kama ni dem maybe they'll have raped or something.
Hapana. That is not the reason I'm nini. That is the reason why I choose the girl I choose. Unaona, mtu mwenye tunaweza ishi na yeye. Kuna watu hawako ready kusettle, wanataka kuanza kunini, au huyo siwezi endea. Unaona, natafuta mtu mwenye ako na akili mentality kama yangu. Unaona? Yeah, that is what I choose from a girl, not ati sexuality. Yeah.
You nini uko attract kwa dem mwenzako?
Siwezi kuwa attracted na mtu unless nimekujua.
Kujua kivipi? Like today tumejuana, hatujai kutana, tumejuana leo, tumejuana.
Siwezi anza kusema I'm attracted to you or I like something about you. Unaweza kuwa pretty. A lot of people have pretty faces out here, but there's something more we look for in a person. Personality. This is someone naweza count on. I can like tell you, I have this problem, you will help me solve it. Ama utani advice on how to go about it. We just don't want that kind of relationship yenye ati nakupata hapo leo tuko nini, kesho tumefight, unataka sijui nikununulie gari, sijui nikupeleke wapi. No, we don't want that pressure. Tunataka mtu tuna settle, mtu tuta take life a step by step.
Wow. First, I love your boldness. Nyi wawili ni wasupu. The other thing, nimependa confidence yenu. Na si wase wengi sana wangeweza kutokea out na wa speak up and all that. Now, I want to give you a chance pale mwambie wasee, kama mna Facebook page ama Facebook account, maybe hizo vitu mnauza. If there is a number mtu angetaka kuwafikia, maybe kuwanunulia or anything, if you're comfortable you can give out your number. You can tell people to subscribe to your channel, then I come and wind up. Sijui nani ataongea.
So okay, we have a YouTube channel. It's called The CC Empire. Our business page, IG and also Facebook, The CC Elegance. And my personal IG, it's __k.uria, that is _Kuria. Yeah, and TikTok King Kuria. Yeah, acha atasema.
I also have my personal YouTube channel, Sprinkles of Rainbow. My Instagram is _MissMkabi_. TikTok _MissMkabi_. On Facebook, Shanice Mkabi. And our couple account on Instagram, it's the CC Empire.
Alright, umepata kusikia hayo, na mimi nakwambia make good use of that comment section tafadhali. Tuandikie hapo chini, how do you feel about these two ladies? Na kama ni matusi, tafadhali usiwatukane. Before watukane, put yourself in their shoes or in their mother's shoe. Wangekuwa ni watoto wako ungefanya nini? Ungewaua, ungewatupa, ungewapoteza? Wangekuwa ni dada zako ungewafanyia nini? But if you have any advice, if you have any encouragement to them, just put it there down on comment section. Also, if it's your first time here on this channel, kindly make sure you subscribe, hit the notification bell. By the way, tuko na story mingi sana kwa hii channel. You can also check on other stories because we'll be doing other interviews. We also have an interview that is coming in a few of a lady who is an intersex now. Atueleze pia pande yake ana feeling aje and all that. So keep watching this channel here, keep subscribing, keep commenting. Tafadhali ukiwatch, comment tu hapo, andika swali lako. If you'd want to support them, maybe you never know, mnaweza meet in future wakwambie tulikuchange ama uliwachange, all they encourage you, all they support you. Maybe you have someone who is going through this and maybe you feel disturbed, you'd want to understand it more. You can maybe also follow them, subscribe to their channel, na usikuwe na hating moment and all that. Put it in your shoes. Ingekuwa ni mtoto wako ungefanya nini? Ingekuwa ni dadako, ingekuwa ni brother yako, ingekuwa ni whoever, ungefanya namna gani? I know maybe kuna watu wanasema no. I'm not here to side with them, I'm not here to hate them, and I'm not here maybe to encourage whatever they are doing, but I'm here to enlighten you and also to understand them in a better way. So this is MURURI TV and also Zediman channel. Tafadhali, tafadhali tuandikie, namba zetu pia ziko hapo. If you have maybe a business and you'd want to partner with us also, kindly tuandikie hapo chini na tutaweza ku get back so that we can do business together. Till next time, I've been your host, I'm Jefferson, na nawapenda zaidi na zaidi. Shalom.